E Bwana, unichunguze uone kama kuna njia iletayo majuto kwangu, na uniongoze katika njia ile ya uzima. Maana mimi mwanadamu wanijua tangu mianzo yangu na misho yangu. E Bwana, unichunguze uone kama kuna njia iletayo majuto kwangu, na uniongoze katika njia ile ya uzima. Maana mimi mwanadamu wanijua tangu mianzo yangu na misho yangu. Nisikie Bwana, nikuombapo, nisikie Mungu wangu, niliapo na kuja mbele zako, jinsi nilivyo, nipokee Bwana, unirehemu. Neno moja nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako siku zote. Nisikie Bwana, nikuombapo, nisikie Mungu wangu, niliapo na kuja mbele zako, jinsi nilivyo, nipokee Bwana, unirehemu. Neno moja nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako siku zote. E Bwana, unijulishe
Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mapendo. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu, ametulinda toka siku 10 zimeanza za maombi hata mwisho. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa kabla sijasema, naangalia kule nyuma, kuna wengine wanaangalia kule, kuna wengine wanaangalia hivi, wengine hivi. Nasema wote waangalie mkutanoni. Sasa sijajua kwa nini hili eneo ilikuwa waziwazi, watu wakaenda nyuma sana. Kibaya zaidi, nilisema siku moja hapo ndani kwamba kuhubiri bila kuangaliana na mtu ni challenge namba 1 ambayo inapoteza attention. Sasa wale wa nyuma kabisa sielewi kama tunafuatiliana vizuri. Ila kama mna possibility ya kusogea kabisa maeneo haya ya wazi, ni vizuri pia mkasogea. Kama mna viti ambavyo ni movable au vina locomotive, vinahama. Basi niwakaribishe kwenye ibada ya mchana wa leo. Tutakuwa na ibada fupi sana, alafu tutaingia kwenye programu yetu fulani hapa, then tutahitimisha. Niwaalike sasa tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili 6. Wafalme wa Pili 6, tufungue Biblia. Niombe na mtu mmoja apewe kusoma sasa. Wafalme wa Pili 6, ataanza kusoma 8. Wafalme wa Pili 6:8. Wale wa Biblia za Kiingereza, Second Kings 6 verse 8. Wafalme wa Pili, Second Kings 6 verse 8. 8.
Neno la Mungu limeandikwa hivi: Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani.
Neno la Mungu limeandikwa hivi. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshikia Washami.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Mfalme wa
Sasa kabla hajaenda mbali sana, naomba tu nifanye jambo lifuatalo. Mniangalie kwa makini. Baadaye nitahubiri kwa mfano tu, sitahubiri zaidi ya dakika 15. Then tufanye jambo la msingi sana. Sasa kuna jambo lifuatalo ambalo naomba mlielewe leo, ili tunapoenda mbele muweze kunielewa vizuri zaidi. Tunaamini mimi pamoja na nyie, labda kama hamuamini, ya kwamba lolote linalofanywa na mwanadamu duniani litawekwa hukumuni. Ni kweli ama uongo? Halo? Ni kweli ama uongo? Kwa hiyo jambo lolote litakalotendwa na mwanadamu litawekwa wapi? Hukumuni. Sasa nitakuuliza swali dogo ya kwamba je, yanayofanywa na mwanadamu yote Mungu huyaona? Halo? Mungu anayaona? Ah, sawa. Kama yote yanayofanywa na mwanadamu Mungu anayaona na yote yatakwenda hukumuni. Namba 3, maana yake ni kwamba Mungu huona mema na mabaya. Halo? Mungu huona mema na nini? Na mabaya. Kwa mantiki hiyo, namba 4, mtu anayeongoza kushuhudia dhambi kwa macho kuliko watu wote duniani ni Mungu. Ni kweli ama uongo? Kwa hiyo Mungu ndiye mtu wa kwanza kushuhudia dhambi kuliko watu wote. Sasa swali la mwisho, je, hizo dhambi Mungu aonazo zimewahi kumuathiri chochote ama kumbadili na yeye akaiga mtindo wa maisha wa wadhambi hao? Hapana. Sasa kwenye hili fungu, na kama iko hivyo, maana yake ni kwamba Mungu si kiumbe kidhaifu. Mwahi kuwa pale? Mungu sio kiumbe cha namna gani? Watu wa Misungwi, baada ya hizi siku 10, chagua kuwa kama Mungu wa mbinguni. Yeye hushuhudia madhaifu na machafu ya kila aina, lakini hakuna siku amewahi kubadilishwa nayo.
Ila wanadamu wa leo udhaifu unaanzia hapa. Light. Mungu angeliogopa kuangalia udhaifu wa wanadamu ya kwamba utambadilisha, na sisi huenda hiyo ingekuwa salama yetu. Maana iko hivi. Mwaka 2018 kipindi naenda, nilipofika chuo cha wachungaji Bugema, nilikutana na mchungaji mmoja aliyekuwa mtu mzima tu, mzee. Sasa yule mzee alipokuja pale chuoni akatukuta vijana tupo tunasoma, na uchungaji mnaelewa, unaweza ukasoma leo huku unastaafu kesho, si mnalifahamu hilo? Maana ule si ni wito, na wito ndani ya Biblia kwa muktadha wake kuna wito hata wa mwaka mmoja. Wanazareti walikuwa wanaitwa hata siku 30. Kwa hiyo usishangae mtu amekuwa mwehu miaka 40 na ngapi, 50, alafu imebaki miaka mitatu ndio mnasikia amekuwa mchungaji. Acheni tu akamalizane na Mungu kwa miaka hiyo. Haleluya jamani. Sababu amechagua utumishi. Na hata nyie msione haya, wewe hata umestaafu kazini huko, unaona miaka iliyobakia, acha niwe mtumishi wa Mungu. Sio kesi, hakuna wa kukupangia. Maana wito ni personal convenient. Ni kitu ambacho ni cha mtu mwenyewe na mahusiano yake na nani? Na Mungu. Hapangiwi na mtu, wala kila mtu kwenye wito wa kitumishi hakuna ya kwamba tunatokea hapa tunaenda hapa wote. Kila mtu anakuja anakotokea. Na ndiyo maana hata mimi kwa washiriki ndani ya kanisa sio mwepesi sana kutaka maisha yako yawe ya kwangu, ama uimbaji wako uwe wa kwangu, ama lifestyle yako ya kanisani iwe ya kwangu. Maana kimsingi eklesia ama kanisa ni muunganiko wa watu waliotoka sehemu mbalimbali kwenye tamaduni mbalimbali na maisha mbalimbali. Kwa hiyo mwingine unaweza ukakuta amekulia kwenye familia ambayo swala la kulewa lilikuwa ni la kawaida sana. Mfano, mimi nimewahi kutoroka nyumbani shuleni, nikiwa shule ya kanisa, nilisoma shule fulani ya kanisa la Wasabato. Nimefika pale shuleni nikawa ninasoma tu. Sasa nilikuwa na mdogo wangu ambaye ni mtoto wangu, yeye baba yake alikuwa ni Mkatoliki. Kwa hiyo kimsingi yule dogo ameanza kunywa pombe akiwa ni mdogo sana, hizi za madukani za kawaida. Sasa mimi ugonjwa wangu ilikuwa ni kutoroka kwenda kuangalia UEFA. Umewahi kuwa pale? Mnaijua UEFA? Kama wanaoijua UEFA wanipungie mkono. Usungu inaonekana hata dhambi hamna. Mtakatifu wa Bwana, hamjambo. Yaani mchungaji kafanya makubwa kuliko hata washiriki. Sasa UEFA ni mpira huu, kilabu bingwa Ulaya. Sasa nikawa natoroka mimi usiku, naenda naangalia mpira, narudi nyumbani. Yule mdogo wangu yeye issue yake ikawa tu ni kulewa. Yeye ndiyo ilikuwa inamsumbua sana. Sasa changamoto ni kwamba siku moja sasa usiku mimi nikatoka. Nakumbuka siku hiyo kulikuwa kuna mechi kati ya Brazil na Ujerumani, na Brazil alifungwa goli 7-1 kwa wale wanaofuatilia UEFA. Hiyo fainali tulikuwa tumebeti, kuna kitu kinaitwa kubeti ama kupinga shuleni kule. Tumesema watakaofungwa wanadeki vyoo. Sasa tukapigwa 7, mimi nilikuwa Brazil, tukapigwa 7. Kwa hiyo tukarudi tukawa tunadeki vyoo asubuhi shuleni. Sasa kwa bahati mbaya, kumbe ile timu tulio toroka kwenda kuangalia mpira, kuna mwalimu tulikuwa naye mule ndani alikuwa anaitwa Zabron. Sasa akawa anatuangalia, wenzangu walivaa kiaina aina, mimi nikawa nimejiachia tu, maana ni maisha ya kawaida. Alivyo ni Mark Zabron, kumbe alikuwa na smartphone yake, akanipiga picha akahifadhi. Mimi sina habari. Na kibaya zaidi, umetoroka lakini huelewi kama umetoroka. Goli likifungwa, alifunga goli moja Brazil, na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Oscar, bado nakumbuka. Nikaruka nikashangilia kana kwamba nina ruhusa zote za walimu wote shule. Kumbe nimetoroka, niko mle ndani. Yule bwana akanipiga picha. Sasa cha kushangaza kilichotokea, wenzangu hawakujulikana. Usiku ule ule mdogo wangu na yeye akawa ameona watu wamepotea bwenini, wameenda kwenye mipira na nini, na mimi nijipooze kwa namna yangu. Akawa ameagiza vibia kama viwili, ametulia bwenini. Mwahi kuwa pale. Mwanafunzi huyo ametulia zake na yuko form 2. Anapiga vyake vitu. Mwalimu naye akaingia, alikuwa anaitwa Pastor Tom Maina, sasa hivi yuko Geita Adventist. Akamkuta na yeye akamripoti. Sasa asubuhi tukaitwa ofisini, wakatupa taarifa, mimi nikaite mzazi na dogo akaite mzazi. Sasa tukaenda kumuita mzee. Mzee akafika pale shuleni, akaja tu akatulia, akaingia pale ofisini kwa mkuu wa shule. Habari yako mkuu? Salama. Ehe, umeniita, umenipa wito, vijana wameniambia. Eti ndio tumekuita. Vijana wako bwana wana changamoto, tulitamani uondoke nao.
Maana mambo yao yamekuwa. Mkuu wa shule alikuwa mchungaji anaitwa Alfaxad Musa Chacha, yuko huko Mara Conference. Sasa tukakaa pale, akaanza kuongea hayo yote. Mimi nimekaa tu hata sina habari, namsikiliza tu. Wala si eti waombe msamaha, sina. Nasema hivi niombe msamaha, huyu anajielewa vizuri. Sasa baadaye mkuu wa shule akaongea yote, baba akasimama tu akamuuliza, sasa huyu aliyeelewa alikuwa anakunywa pombe gani? Mkuu wa shule akasema kuna pombe chupa zimewekwa hapa, akazileta zile chupa zikawekwa pale, zimeandikwa hizi Castle Kesto whatever za madukani. Akaangalia akasema, sio za kienyeji. Eti nikasikia mzee anamwambia, hii bwana kawaida, hii anapiga toka nyumbani. Kwa hiyo sasa sioni kama kuna shida, nafikiri basi ni upendeleo wako, ukiamua watu muondoe, nitampeleka shule ambayo kidogo wanaruhusu. Haleluya. Lakini kama kwenu hapo kwa shule za Kisabato waruhusu basi, lakini kwa kusema sio kumtandika nini, hapana bana, kitu kidogo sana hiki, na amezoea. Kwa hiyo angekuwa hajazoea toka nyumbani ningejua ni kosa hii. Kwa muktadha wa maisha yetu nyumbani, hii kitu ya kawaida. Sasa akaja na Pius ametoroka bila ruhusa, akaenda kuangalia mipira, mambo ya kipagani. Sasa anayeongea ni mchungaji Alfaxad, mambo ya kipagani. Sasa nikasikia mzee, hii ya jana ya 7-1 mzee, kwamba mkuu wa shule wewe ufuatilie hata kidogo bana, mbona sasa nyinyi mna dunia yenu? Basi naona kama vijana wangu hapa hapa hawafai, kwa hiyo mniachie tu niwapeleke mahali ambapo watakuwa na uhuru wa kutazama vitu wavipendavyo. Alfaxad akafikiria sasa, na fimbo zote walizochuma mimi nabaki nacheka tu nawaangalia. Nikaona sasa mzee anataka aondoke na sisi atutafutie shule kwa muktadha wa mazingira yale. Nikasikia tu sasa mkuu wa shule anasema, basi mzazi, naomba uwaache, tutabaki nao. Kumbe sasa yule jamaa amegundua hawa watu hata nikiwaondoa hakuna mahala watasaidika, maana ni lifestyle. Kwa hiyo nibadilike kutoka kwenye adhabu, wabaki shuleni, nifanye utume kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio utagundua kwenye maisha ni kwamba kuna watu wengine hawahitaji kuhukumiwa kwa kusontwa vidole na kusemwa. Kuna wengine wanahitaji msaada wa kiroho kuliko mnavyofikiri. Kwa hiyo ukianza tu kusonta na kuongea unawapoteza. Kwa hiyo unapoteza dhana kubwa na watu wengi bila kujua ya kwamba wengine kuwafuta ushirika haikuwa best solution. Mwahi kuwa pale? Nafikiri mmenielewa vizuri. Kwa hiyo kuna wengine kwenye maisha haya ya kuteleza na kuanguka, wengine walishaenda miles nyingi, maana tunaokolewa kutoka kwenye background mbalimbali, changamoto mbalimbali. Sasa ikatoka hiyo. Nakumbuka huyo mchungaji Tom Maina huwa anamwambia nitasema popote nitakapokuwa. Sasa akiwa ni chaplain wetu, niliwahi kumkaba akiwa amenikamata, wakuwa anavaa masweta ya blue shuleni, mimi nikawa nimevaa ya kijani. Sasa mimi nikawa na lifestyle ya kwetu, maana najua tulivyolelewa. Akaniletea mambo ya ajabu ajabu. Nakumbuka nilimkaba hivi nikamning'iniza kwenye ukuta. Umewahi kuwa pale? Pale ambapo mchungaji na mwili wake huwa anaminya raia na yeye anaweka hivi. Pastor Tom Maina walioenda Geita Adventist ni mchungaji mmoja na kitambi hivi, ni mtu ametulia tu, ni giant. Lakini sasa na mimi nilicheza cheza vikarate, vitaekwondo. Kwa hiyo sasa nikamweka kabisa, nikamwambia mchungaji, nitakuweka kweli kweli. Yaani kama hutaki kuwa na nidhamu mzee, nitakuharibu. Sasa nikaona tu mtumishi wa baba ananiambia basi kijana, basi. Sasa msifikiri watu wote Mungu ana akili za kijinga kwamba hutoa laana tu kwa kutoa laana. Mungu naye anajua kuna transition ya kufundisha kizazi. Mimi kipindi hicho ukiniambia habari za mchungaji sielewi hata unanieleza nini. Naona tu ni mvuvi kama wavuvi wengine. Ni kitu kama cha kawaida kingine. Kwa hiyo sioni kama ana kitu chochote, yani ni watu kama alivyo mwanasheria, alivyo mvuvi, alivyo daktari. Kwa hiyo we are all in common. Kaambia tu bwana, wewe unachotaka ni nini? Nilipomshika vile. Baadaye yule mchungaji akakasirika, akaenda akaripoti kwa second master, alikuwa anaitwa Mwalimu Katembo, mwalimu fulani. Baadaye wakampa Alfaxad. Alfaxad hakunipiga hata fimbo moja. Yule bwana aliniita ofisini akiwa ni mchungaji yule, kwa sababu alishamuita mzee, akakutana na yale wa kwanza. Sasa hii ya pili akaweka mkono kwenye kichwa changu, aliomba kama sijasahau, ni ndani ya sari moja na dakika kama 20. Anaomba, analia, anatoa machozi, analia, analia. Sasa baadaye akasema sasa mzee, maombi anayoomba mpaka analia mtu mzima, na mimi ninayeombewa nikaanza kulia sasa. Kwa hiyo tukaanza kulia wangapi?
Sasa naambia mzee, hebu airisha maombi, nipige hata stick tu zozote tu unazoona, maana sasa amesema mengi, amebadilika, amekuwa mtu mnyenyekevu na ameanza mpaka kulia. Kasema mengi. Baada ya hapo niliposimama ninalia, nikamwambia mzee, sitarudia tena haya, kamwombe msamaha si mchungaji. Nikamuita Pastor Tom, nikapiga magoti na nini. Siku hiyo ndio Alfaxad ananiambia, Pius, na kuhakikishia utakuwa mchungaji kwenye maisha yako. Sasa kuna siku mshiriki mmoja na mimi alinipa sarakasi za kutosha. Nikasema huenda Mungu anataka kunikumbusha nililolifanya. Haleluya jamani. Kuna yale nibinua binua, nikasema hivi wewe ungejua mimi nilishayafanya hayo unayofanya. Basi tu nikamwangalia nikamwacha. Kwa hiyo sasa haya mambo mengine wakati fulani huyu mkuu wa shule aligundua, na mpaka leo mimi nikikutana naye hata nahubiri mahali anasema, Pius, leo unahubiri unafanya emphasis zaidi hata ya mimi niliye kunacha. Kwa kiasi kwamba tungesema tufukuze shule tuone huna maana, tusingetengeneza ka kizazi fulani ka pekee. Kwa hiyo maisha ya Kikristo haya rafiki zangu ni ya kuvumiliana, kufundishana, kusaidiana, kuonyana kwa nia ya kuokoana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa ndiyo muktadha, lakini sio yale mengine ya kudamp, yani unafanya kama sasa mwaka huu tunamfyeka tuone ataenda wapi. Ukristo hauko hivyo. Yaani mkihukumiana kwa dhana na kuwajibishana kwa dhana hiyo, bado hakuna msaada wowote. We shall be moving under big, big league of foolishness. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kutafakari, kutulia, kutengeneza mazingira mazuri ya kwamba hata katikati ya tatizo tunaweza tukamuokoa mwanadamu kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mchungaji alipofika Bugema sasa akawa anaona pale chuoni kuna watu wa nchi mbalimbali. Sasa kuna Waganda ambao wao kusuka nywele ikafika hata hapa ni kawaida, na unakuta imepakwa rangi ya blue. Sasa wakawa wanavaa hivyo. Ay, wale mabinti wa nchi zingine, si wenye Rwanda, Rwandese, Burundians, kuvaa visketi vya hapa kawaida. Sasa wakawa wanakuja wamevaa tu kwa namna fulani. Sasa kwa bahati mbaya kuna fakati nyingi pale Bugema, wachungaji, wahasibu, manesi, manini. Sasa tumefika pale sisi kwa vijana ikawa ni kawaida tu, tunazunguka tunasalimiana nao na nini na nini. Tena kwa bahati mbaya kuna tamaduni za nchi zingine hauwasalimii tu shikamoo, si marhaba, si piga magoti. Wengine ni through hug, wengine unahagiana, ni norms zao. Sasa yule mzee alipofika amekuja kumalizia miaka yake ya kustaafu kumtumikia Mungu. Sasa amepiga urei huko na uinjilisti. Alishamwamini Mungu anayemjua Mungu wa kwenye urei, anaamini hakuna Mungu mwingine duniani. Kwa hiyo Mungu wa maisha yake yale yale ndio anayajua. Na niliwaambia hapa rafiki zangu, lazima maisha ni kama bomba. Ukubali ya kwamba nina Mungu ambaye nilikuwa naye nikiwa mwinjilisti mlei. Uhakikishe ndani ya mwaka mmoja una Mungu mwingine aliye advance kwenye viwango vya juu vya kiroho. Usiwe na Mungu yule yule maisha yako yote. I say, mnanielewa vizuri? Just be flexible. Ukubali kufundishika na kubadilika. Akili yako ikiwa tajidi vile vile, utaishi maisha ya mateso sana. Kila kitu utaona ni chukizo mbele yako. Sasa kilichotokea bwana, yule mchungaji akafika pale, kaangalia. Sasa tumekaa darasani tumeanza kujifunza, hata watu hawahangaiki na hayo mambo. Tukashangaa tu mkono, mzee wa watu ananyosha mkono. Bahati nzuri alikuwa ameshawahi kuwa patron kwenye mashule ya kanisa. Sasa aliponyosha mkono, Kiingereza anakijua kijua kile cha by tomorrow, by yesterday, umeona, anakielewa elewa. Sasa aliponyosha mkono, lecturer akamruhusu, okay, comes up. Aliposimama akasema, lecturer, mimi nina jambo moja linaniumiza wapendwa. Sijui kama na nyie Roho wa Mungu yuko ndani yenu kama mimi. Mwahi kuwa pale? Yaani mtu anasema Roho wa Mungu yuko ndani yake. Hivi ulishamuona yuko kwako? Can you see the Holy Spirit into your heart? Unaweza ukaona Roho wa Mungu ndani yako ukajiona mwenyewe. Sasa akasema ninaona, sijui kama Roho aliyeko ndani yangu anayenisukuma kusema neno anaweza akawa na kwenu pia. Akamwambia just tell us man, tell us man. Akamwambia mtueleze. Sasa lecturer naye akawa kama ameshamsoma huyu anayeanzaga Roho wa Mungu yuko ndani yangu, hawa wana changamoto nyingi sana. Sasa akamsikiliza. Sasa na sisi pale tumetulia theologians tunasema let's listen the man of God, tumsikilize mtumishi wa Mungu. Nikasikia tu anasema ninashawishika. Bugema kuna sehemu inaitwa Maranatha, ni mbali kabisa ya chuo pale. Akasema nashawishika wachungaji wote tutolewe maeneo hayo, tupelekwe kwenye madarasa ya Maranatha.
Maana hapa watumishi wa Mungu tunakutana na wadhambi wa kutisha. Vibinti vinavaa vinguo vya ovyo, tunawekwa majaribuni sana. Lecture. Hamuoni kama Roho wa Mungu anayenisukuma wachungaji watolewe maeneo haya wakasome kwa utakatifu na kujazwa na Roho kuliko maisha ya changamoto ya namna hii. Aliposema hayo, sasa na mimi nilikuwa kule nyuma nikasema, bwana, hii kweli sasa tumepata mpako mafuta wa Bwana. Haleluya. Huyu kweli amepakwa mafuta na nani? Huyu ni tofauti na wote. Aliposema yale, sasa lecture na yeye hakutaka kumvungia. Nikasikia tu lecture anasema, okay son of God, sit down. Hem, kaa chini. Alafu alipomwambia kaa chini, akasema let me say something. Naomba niseme kitu. Akasema kama mchungaji, dhambi za wanachuo na uvaaji wao umekushinda ukiwa chuo na unataka eneo lako la pekee la kusomea, basi nikwambie tu wazi bila kukuficha, kazi ya uchungaji hautaiweza. Rudi nyumbani ukafanye mambo mengine. Sasa mzee alijua amejazwa na Roho. Alafu sasa hivi anaambiwa kazi ya uchungaji hatafanya nini? Lecture akamtolea mfano, vipi utakapohubiri una kichwa cha somo cha Roho Mtakatifu, unaangalia mbele, unaona kuna washiriki ambao mavazi yao, mambo yao hayajakaa sawa, utabadili somo na kushughulika na maisha ya watu kila siku kanisani. Kwa hiyo akamwambia sasa, kanisa unaenda kushughulika na kalakana lenye takataka ya kila aina. Je, Mungu aonaye dhambi usiku na mchana? Si mnafahamu hata walioko kwenye magesti sasa hivi Mungu anawaona. God is watching. Yaani Mungu ni free watcher. Hata wale mnaoendaga bafuni, unatengeneza, unaweka ceiling board whatever, unaoga, unajua umejifunika manguo mengi watu hawaoni. Yaani kwambie tu rafiki yangu, Mungu huwa anaona. Wewe ficha kote, lakini akilini sema kuna mwamba mmoja, hata niweke aluminium juu, yeye atafanya nini? Mungu hazuiliki kwa bati za msauzi. Mungu hazuiliki kwa simenti iliyowekwaje. Mungu yeye anapatikana mahala kote na anaona kila jambo, uovu wa kila aina Mungu huutazama. Sasa tunataka kwa miaka ya sasa tutengeneze washiriki ambao hata kama akiwa kanisani asiathirike na uovu wa mwingine, yeye akae kanisani yeye kama yeye. Maana kadri dunia inavyosonga mbele ndivyo maovu yanaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo kama ukiwa mwanadamu shiriki mmo mchungaji, kale kamama kakikaa mbele ibada ikiendelea, yani huwa nikikaona tu the way kalivyovaa na nini, yani huwa ibada inatoweka. Ibada ya mtu inapotea kisa nywele za mwanadamu. Yani unaona kabisa huyu akili yake haiko nomo. Ibada ya mtu inapotea kisa mtu amekuja na nguo ya namna fulani, kisa mtu sijui ana maeleni, ibada inapotea. Kweli there is power in links. Kuna nguvu kwenye eleni ya kupoteza ibada. Je, Mungu yule aliyevumilia katikati ya wadhambi na akaishi na akatenda makuu. Ninawaombea washiriki wa Misungwi, hata katikati ya dhahama na changamoto, dhihirisheni ukuaji wenu wa kiroho kwa jina la Yesu. Yaani yule mchungaji right angelisema ya kwamba ninatamani hii ya wachungaji kukaa darasani kwao watoke, tufanyie ibada katikati ya watu hao hao, ili anaposema maneno ya Bwana nao wayasikie. Ningemuona kaona mbali sana. Lakini aliposema mtu tenge, yani ukajifunze kwenye utengano, alafu uje kusevu kwenye wingi. Yaani ukafundishwe sehemu yako peke yako. Alafu nilienda hata Nyanza mwaka jana Nyanza sekondari hii hapa hapa. Nikawa nimekaa na vijana mchana na wauliza changamoto gani mnapitia? Pastor, hivi vibinti vinavaa vinguo vifupi vinatutega muda fulani hata wanavyotembea. Na anayesema ni form 1, umewahi kuwa pale? Form 1 anategwa. Mwambie pastor, unajua ama binti hawa anajenga hoja. Naye akajua hapa nimeijenga, nimemaliza kila kitu. Nikamwangalia yule dogo, nikamwambia sasa dogo, hapa shuleni wanaweza wakawaambia wavae nguo ndefu, watembee vizuri, lakini mtatoka hapa, wengine mnaishi Dar es Salaam, mtapanda Machinga Complex, mtatokea Karume, mtapanda gari kwenda Mbagala, gari iliyojaa, gari ambayo unakaa na binti zero distance, tena asiye na mavazi ya heshima yoyote.
Msipojifunza kuwa strong hapa, hatutengenezi vijana na watoto wa kukimbia matatizo. Tunawatengeneza hata wakutane na kizazi kinachotisha, wabaki kuwa imara kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sio wa kukimbia matatizo, hawatakuja kuishi salama. Maana hata mimi wanakwaya, washiriki, yule anayesema sijui hapa imekuwa hivi na ama, na huyo mtu namuonaga yani ni mweupe kwenye centigrade za juu. Na iheshimu miamba ya kanisa hili ambayo hata ikitokea changamoto zimekithiri, yuko pale pale kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wake hudhihirika katikati ya changamoto za kila aina. Hajawahi kuogopa, hajawahi kutikiswa. Sasa makanisa haya yanayoanza kujengwa, Misungwi mnapoelekea, kuna watu watakimbia wakishaona project zimekuwa nyingi, michango imekuwa kibao. Na siku hizi hata makanisa yale yanayoanza, mamijengo yakiwa mengi, watu wanakimbia, wanaenda kuangalia yale makanisa at least ambayo yameshakuwa well furnished. Changamoto hawazitaki, hawataki kuandika historia kwamba hii Misungwi ilipoanza chini kwenye msingi wa mwanzo mpaka inafika juu, na alikuwa kijana sasa ni mzee, na alikuwa kazini sasa nimestaafu, tumepiga wote hatua kwa hatua, na alikuwa nauza nyanya, sasa hivi niko ofisini, nilipambana nazo, tumepitia haya, leo tuko hapa, ni kwa neema na rehema za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Sasa taarifa inatoka mahala hapa. Taarifa ikiwa inatoka, mfalme wa Israeli anapewa taarifa na Elisha ya kwamba Washam, Sham ni Syrians, wanapanga kufanya vita pamoja nao. Alipopewa taarifa anapewa na Elisha, na msisahau ya kwamba kile kikao kilikuwa ni cha siri, na ndiyo maana Biblia nayo inatengeneza usiri. Ukisoma hapo anasema ya kwamba mfalme akawaambia watu wake, tutaenda tuweke kambi mahala fulani. Yaani hadi mwandishi wa Biblia hataki kupataja mahali wanapoenda kuweka nini, kwa sababu ya usiri wa kile kikao. Maana alikuwa na watu wasiri kuliko kawaida. Kwa katengeneza kasiri kake, akasema ngoja tuweke hivi. Kumbe asijue ya kwamba Elisha hayupo kwenye kikao, ila kuna mwanaume ambaye ni free watcher yuko mbinguni. Kikao cha wema, kikao cha ubaya, yeye yupo, hushuhudia kila jambo. Kwa hiyo amemaliza kile kikao, Elisha akaupdatiwa na Mungu. Elisha akaondoka kwa mfalme wa Israeli. Bwana, wamepanga vita kama ilivyo kawaida yao, wataenda waweke kambi mahala fulani. Sasa nini? Panga jeshi uone namna ya kufanya. Soma sasa, endelea hapo tumalizie.
Tulikomea fungu la 9, anasema yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami.
Sawa, ndio. Sawa sawa,
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa.
ndio. Sawa.
Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
Sawa, sio mara moja wala si mara mbili, akawa anamkwepa tu, ndio.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili.
Sawa.
Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
Ehe, akamwambia je, si ndio? Ndio. Sasa yule jamaa akawaita watu wake wa siri, akamwambia jamani, kila siku tunapanga vita ya siri, lakini yule mfalme wa Israeli anapewa taarifa moja kwa moja, kuna msaliti katikati yetu. Kwa hiyo akawaita, akaanza kuwauliza, wakahojiwa, kila mtu, jamani, mimi naapa kabisa sijawahi. Kila mtu anakataa. Mwisho nana akasema ukweli. Soma hapo.
Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katikati ya Israeli
Akasema, la, bwana wangu mfalme, Anamwambia sisi wote tuko innocent, kuna jamaa yuko Israeli, kikao kiko hapa, ila taarifa anazo, maana yeye connection yake kubwa kwenye maisha yake ni Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani. Alipompa taarifa nini kikatokea?
humwambia mfalme wa Israeli maneno anenayo katika chumba chako cha kulala.
Ndio. Sawa.
Akasema, enendeni mkamwambie, mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Akasema sawa. Ndio.
Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothan.
Dothan. Sasa nini hiki? Unajua kuna watu sometimes akili zao kama zina run anti-clockwise. Yaani zinakuwa kama hazieleweki.
Hivi kweli Elisha ambaye anapewa unabii kwa ajili ya watu wa Israeli, leo hii unapanga vita na mtu huyo huyo kwa ajili yake? Sasa kama alipata siri kwa ajili ya Israeli, atakosa siri dhidi yake? Unaona kabisa mtu ambaye shetani ameshamuingilia, hata mafikirio kwake yanapotea. Sasa anaona hapa, ngoja ni dili na Elisha yule yule anayewapa taarifa. Baada ya kudili naye akatuma watu Dothan, hata ashtuki. Dothan kule hata jeshi la Israeli alikai. Jeshi liko makao makuu kule Shekemu, ndipo linapatikana kule Dothan. Elisha anakaa, hana cha jeshi, hana cha walinzi. Na kwa nini haogopi? Na mambo anayofanya ni makubwa, kwa sababu anajua walinde wanadamu kwa mitutu, walinde kwa silaha, walinde kwa mishale. Mimi ulinzi wangu ni Mungu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na ndiyo maana waliwahi kusema kwenye Biblia, hata mkijenga milango mikubwa, nyumba yenu ikalindwa na mageti na walinzi, kama haina Mungu mmekwisha. Maana siku hizi mageti nayo yapo ya kila aina. Niliwaeleza hapo, wengine wana switch, wengine ni remote, wengine wanatia mpaka shoti za umeme kule juu. Yaani mtu anakufa bila kuvamiwa, anakufa ndani nje, ana fence, ana nini, ana kila kitu. Ndio mwelewe hivi vitu ni vya kawaida mno. Sasa Elisha yeye anaishi ruhusu, hataki kuna nini chochote, maana anaamini ana ulinzi wa mbinguni. Walipoenda nini kilitokea? Tunamalizia hapo.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Sawa. Sawa.
Wakafika usiku.
Sasa jeshi lililoenda ni jeshi kubwa, farasi wengi, askari wengi, lakini wanaenda kwa mtu huyu
mmoja.
Sasa unajua washiriki, na haya nayo pia tukiwaambia sometime mnakuwa mnashindwa kuelewa kitu kinaitwa superiority, kitu cha ziada kwenye maisha yenu. Unajua ukiona vita watu 10, 20 wanafanya vita na mtu mmoja, wewe sio wa kawaida. Watu wametengeneza majeshi makubwa, jeshi, farasi, nani, wote wanadili na mtu huyu Elisha peke yake.
mmoja,
Sasa walipoenda na majeshi yao, nini kilitokea?
Wakauzingira mji ule pande zote,
Wakafika wakazunguka nyumba ya Elisha pale Dothan.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari.
Asubuhi na mapema, alipoondoka ndio Basi nyie vijana wawili njooni nimalizie hapa sasa. Nyie tu, wewe na yule kule. Wao mitambo baki tu hapo, tusije tukaharibu. Sasa jamani, naomba nifanye hii demonstration ninapomaliza. Huyu jamaa ni Elisha. Atumie huyu mwenye koti huyu. Huyu sasa ndio mfanyakazi wa Elisha. Huyu jamaa yuko ndani, Elisha ametulia zake, sijui alikuwa anakula miogo, sielewi alikuwa anakula kitu gani. Sasa huyu dogo asubuhi pamekucha, anatoka ndani anakuja nje, anatembea tu akasafishe nyumba akafagie fagie, ila anafika nje anakuta sasa jeshi limetulia pale nje, anakuta farasi, anakuta askari, watu wana masilaha ya ajabu ya kutisha. Anapoangalia wamezunguka nyumba, alafu wana sura zimekaza kweli kweli, hawana masiala. Huyu dogo alifanya nini?
Wameuzingira ule mji, mtumishi wake akamwambia,
Akaona wameuzingira, akarudi ndani kwa spidi huyu jamaa. Ndio Sasa neno ole wetu, naomba unisikilize, hili sio neno la kutamka, ni verb, ni verb in Hebrew, ni kitenzi.
ole wetu.
Sasa ni kitenzi kwa nini? Huyu dogo, lile neno lilikuwa ni neno linaloambatana na matendo, ndilo neno la hofu la Kiebrania kuliko maneno yote. Liliambatana na matendo yafuatayo: moja, kuharisha bila kupigwa wala bila kula chakula kibovu. Mwahi kuwa pale. Kwa hiyo dogo anafika hali yake ni tete. Kwa hiyo kama ni kujikojolea tayari, kama ni kujiharishia tayari, yoyote yale ya kuharibika kisaikolojia tayari, kutetemeka tayari. Kwa hiyo kaambatana na matukio mengi, alafu anasema lo, maana linatamkwa hivyo Kiebrania. Elisha anamwangalia anasema, sasa huyu dogo nini kimetokea? Dogo anamwambia nini? Hebu sema alichomwambia Elisha.
Anasema, bwana wangu tufanyeje?
Anasema bwana tufanyeje?
Akamjibu, usiogope, Maana
Akamjibu, usiogope. Tulia hapo, tulia hapo. Sasa udogo akamwambia kwamba Elisha, tunatokaje? Maana hapo mlango umezibwa, madirisha ndio hivyo, kila kona umezunguka. Tutafute plani ya kuchomoka, maana hii issue ishakuwa ngumu. Elisha anamwambia usiogope. Niliwaambia neno usiogope linalotumika hapa sio tu usiogope wakati una means ya kufanya.
Sio tu usiogope kwamba sasa nyoka hii hapo, mimi siogopi, naomba ije, utakufa. Kwamba siogopi tu, tutalala tu njaa siku 7 bila kula, utakufa na njaa. Siogopi tu, hata majambazi waje watanikuta nje nimesimama naangalia mbele. Wewe, hatufanyi hivyo. Mimi siogopi tu, maana niko jasiri, niko na hili neno usiogope ni neno ambalo unasema siogopi ukijua kuna kitu nyuma yako unachoaminia kitakusaidia, la sivyo umekwisha. Elisha anasema siogopi, maana ana jeuri ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Misungwi, hata kama mna ujenzi mkubwa kiasi gani, mnaposema tutafika salama, tutasonga mbele, isiwe ya maneno. Semeni hayo mkiwa na imani. Roho zetu tumezimimina madhabahuni, biashara zetu tutazileta kanisani, pesa zetu tutakimbiza kwa Bwana. Hatutaogopa, maana silaha tunazo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
We are not fearing in absence. We are not fearing because we have our master who liveth above in heaven.
Amen.
Ndio maana anasema usiogope. Hasemi tu akijua imani yake imeteteleka, anasema usiogope akijua imara iko sawa imani. Mwinjilisti mmoja, tukiwa tunatoka Bugema mwaka wa kwanza chuo, tumejikusanya watu 7, tumeenda kufanya mahubiri. Kumbe ni mikwala tu, jamaa anajua kabisa imani hana hata robo. Tumefika tu kwenye mahubiri siku ya kwanza, hili eneo nimesikia lina wachawi sana. Sasa ninawaambia acheni kuroga wote, njooni kwangu. Mimi nimejazwa na Roho wa Bwana. Nimekaa kwenye kiti nikasema, huyu hivi anamjua Ibilisi? Anajiamini nini? Unajua uyaseme hayo ukijua umeimimina roho yako kikamilifu mbele za Bwana. Usitamke tu kama matamshi. Aliposema yale, wachawi nao wakasema kumbe tumealikwa. Mwaikuwa pale. Alafu hao hawahukumiwi, si umewaalika? Sasa akasema kumbe tumealikwa. Wataalamu wakaenda wakajikusanya Bwana. Wakasema sasa kuna ndume moja imetangaza inajiweza, imekuja na wale 7. Sasa tumelala chumba kimoja, 1 2 3, magodoro yamelazwa chini, tumelala pale. Mimi ni wa kwanza pale. Nilipomaliza kuhubiri, nikamwambia baba, una roho? Akanambia kwa nini? Unahitaji wachawi? Unajiweza mtu wa baba. Waje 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 waone. Waje waje. Anakaza sauti, anafikiri sasa mchawi anatishika na sauti yake. Waje bwana wewe. Nikamwambia sawa. Siku bana tukapumzika, mimi nikasoma neno na nini. Akasema ngoja akasomi cha Biblia wala akaombi, ila kenyewe kanachojua waje. Siku tumelala, tunaamka asubuhi mapema, vimikono viko hivi. Tunaambia mtumishi wa Mungu nini? Shavu moja limevimba, jicho moja limetoka mbele. Yaani amekuwa kama kitumbili tu, sasa kimekaa tu kama kizezeta. Jicho moja mbele, shavu moja hivi, vimikono hivi. Sasa anaenda anambia mtumishi, leo upo madhabahuni. Anachoongea sikielewi, hatukisikie. Hasa kwa sababu wengine pale ni wachungaji na wainjilisti wengine, wakawa wanahangaika sana, imekuwaje? Hao wamelala vibaya na nini, hadi kuongea haongei. Mimi namwangalia sasa, akili yangu imeshanituma, si aliwaalika waheshimiwa wamekuja. Umeona sasa ile wanahangaika yote, leteni maji tumkande. Wanapokanda wanakanda huku wanaongea na hapa, sijui na huku na nini. Sasa akafanya yote, mimi muda huo sina habari jamani, pasi napiga tungu. Pius una roho mbaya. Wakaanza kuongea, wewe kweli mwenza. Akamwambia jamani, tumekuja hapa kila mtu kivyake, kila mtu ana Mungu wake, kila mtu anawaalika wachawi kulingana na uwezo wake. Nikaishia hapo. Kwa hiyo unataka kusema wale jamani si wamealikwa? Nikamwambia fanyeni huduma mtakazofanya. Mimi nawaambia huyu hatapona kwa maji ya moto, hatapona kwa lolote isipokuwa ni maombi, na aache jeuri, maana Mungu hana. Ndipo yasema hayo, kajamaa kakao kapoli kananitazama kama akaelewi. Tukaenda kuhubiri kweli, tumekiwasha, tumehubiri. Baadaye nikashuka na mkuta sasa hadi udenda, mdomo umeshindwa kujicontrol, amechoka kabisa, ameanza kukosa mpaka hapo. Kaita wachungaji, imbeni nyimbo, imbeni nyimbo. Baadaye tu tukaweka mikono, Baba saidia mtumishi wako apone. Baada ya hapo hakuna cha shavu, Hakuna cha jicho, mikono iko sawa. Nikamwambia waje na leo. Hapana baba, natamani kunena na Mungu kwanza. Amina. Wewe unaita tu kwa jeuri na Mungu huna. Eti nayaweza kwa sababu mimi nipo kwenye imani ya kweli. Nipo kuwa humu ndani sio issue. Hili ni jengo tutakaa. Mwalikeni Bwana kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Na mnaposema siogopi, jiwekeni kikamilifu, fungeni mikanda, semeni hata hii kazi tutasacrifice hata mishahara, kazi zetu kwa ajili ya Bwana. Mkisema tulitaenda, mmekaa, halitajengeka. Mtakaa na project ya miaka na miaka, na nyie ni magiant, mtadhalilika usiku na mchana. Jitoeni wakifu, songeni mbele, ombeni, jitoeni, mtajenga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusimame. Sasa Elisha akamwambia nini?
Akamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja.
Don't fear, walio nasi Kwa Kiingereza anasema those who are with us are many than those who are with them. Anasema walio nasi ni wengi sana kuliko walio pamoja nao. Sasa anakokambia haka kajamaa, commentary inadai huyu dogo alikuwa ni mfanyakazi mgeni ndani ya nyumba ya Elisha. Kwa hiyo haelewi miujiza wala maajabu ya Mungu wa nani? Wa Elisha. Sasa dogo akaanza, wale waliowahi kuugua macho kaenda hospitali, huo daktari anakwambia hii ni ngapi? Unasema 2. Hii unasema 4. Hii ni 3. Au anaandika A anaiweka mbali. Hii ni nini? Sasa Elisha huyu dogo anaanza kumuita Elisha. Elisha hii ngapi? Elisha anasema 2. Unaona vizuri hii 5. Unasema tuko wangapi humu? Elisha anasema walio nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akili huna, tuko hawa. Tuko wangapi? Hapa ni mimi na wewe, wengi wako wapi? Au una matatizo ya macho? Elisha anarudia, walio nasi ni wengi kuliko walio pamoja Au dogo anamrudia Elisha, una changamoto gani?
nao.
Mungu akaona isiwe kesi. Elisha akasema, Bwana nini?
Elisha akasema, akasema, Ee Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake,
akaomba, akasema, oh Lord, oh brother, I beg, open up his eyes, fungua macho yake, So as he can see.
apate kuona. Bwana
Anaambia fungua macho, ndio.
Akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto iliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, akaona, na tazama, kilima kimejaa farasi na magari ya moto iliyomzunguka Elisha pande zote.
Amen.
Sasa iliyopo ni kwamba once you hear the word fire, unaposikia neno moto ndani ya Biblia, hiyo inawakilisha mamlaka ya kimbingu, the presence of God's court or heavenly court. Kwa hiyo uwepo wa kimbingu huliwakilishwa na neno moto, wala sio moto wa kuchoma na kiberiti wala kuwekwa na hivi. Kwa hiyo mamlaka ya kimbingu ikatawala ikiwa inamzunguka Elisha. Jamaa naona na farasi wakiwa hewani wanaelea, tena hawa wamevaa sare nyeupe na ni wengi. Kajamaa kalipofumbuliwa macho kiroho kakaona wote hapo. Baadaye kanamgeukia Elisha, nifuate mimi nitakuwa mbele yako. Elisha anambia vipi? Elisha, usiwe na imani haba, walio nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Sema amen.
Amen.
Elisha anambia wewe ulikuwa hujui chochote, nimekufundia. Elisha, hujaona farasi wetu ni weupe, wako hewani hewani, wana moto. Sema amen.
Amina.
Farasi wao ni wa kawaida tu, wamekaa tu kiaina aina, wa kwetu si wa kawaida. Elisha, tusonge mbele. Mungu wenu misungwi akiwainua kwenye magumu kama haya na mkajenga, mtafika mbali. Hata waliowaona wa kawaida aibu itawakuta. Watamshuhudia Mungu wenu usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Tunapookolewa sisi si kwa ajili yetu wenyewe, ni kwa ajili ya adui zetu, watesi wetu, ndugu zetu na wote watuzungukao, maana wokovu wetu ni wao pia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hayo ndio yalitokea alipompeleka akashuhudia yote yale. Bwana walipotoka nje, dogo anasema zipigwe. Wale waliopita utotoni tulikuwa tunashikiwa mchanga, wanakwambia choma humu unipe ng'ombe zangu. Haleluya! Ukichoma humo mzee unapigana mpaka udundwe humo tu ili ng'ombe za watu zirudi. Haleluya!
Sasa Elisha anatoka nje na dogo. Dogo anamwambia Elisha, hapa ni wetu wa moto walioko hewani na nguo nyeupe, na wao hao jamaa zipigwe hapa, sisi tukae pembeni. Haleluya. Dogo anapenda magomvi sana, maana silaha nazo, lakini Elisha anamwambia Mungu wapige kwa upofu. Sasa dogo anamwambia Elisha, wapigweje upofu hawa wakati silaha tunazo, uwezo tunao? Rafiki zangu, adui halipwi kwa ubaya. Adui hulipwa kwa mema na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Adui alipizwi kwa maneno aliyoyasema, wewe ndiye utaonekana huna maana. Adui alipwi kwa mambo kama hayo. Adui unyamaziwa na kuombewa heri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aliposema Elisha wapiga kwa upofu kidogo, anamgeukia upofu tena. Hawamalize Elisha, waambie wale malaika niliowaona wafanye mambo yao. Elisha akasema wapige kwa upofu. Walipopigwa upofu, Elisha anawaambia, this is not the way, this is not the city. Follow me, I will show you the man. Elisha anawaambia, mimi sio Elisha na huu sio mji wa Dothani, mnifuate niwapeleke kwa Elisha. Elisha ni mwenyewe, ila anawaambia I am not the man and this is not the city. Elisha wanamwambia bwana, walikuja wakijua ni Elisha na nyumba walijua na mfanyakazi walimuona, ila sasa hivi wanaamini huyu sio Elisha na hii sio Dothani. Wanamfuata Elisha awapeleke kwa Elisha. Sema amen. Kama wanamfuata nyuma Elisha anamwambia follow me, I will show you the man. Nitawaonesha Elisha yuko wapi. Sasa utaambia mchungaji, lile jeshi lote likipigwa upofu kutoka Dothani mpaka Shekemu wangetembeaje? Upofu waliopigwa ni neno la Kiswahili upofu, lakini neno la Kiebrania mental blindness. Walikuwa na macho yanayoona, lakini akili zinaona vitu vingine. Maana wangelikuwa na macho haya yamefumbwa, angewaongozaje kuwashika mpaka wafike Shekemu? Angehangaika kwa namna gani? Na yuko wawili tu, lakini wanamfuata, na wanapomfuata anamwambia, yani leo Elisha na mimi na amnaye kama nyie. Wanaambia kumbe na wewe uko na sisi. Mimi ni mwenzenu, sema huwa naishi huko porini. Twendeni tumfuate Elisha. Na wenyewe yanamfuata, silaha yanaona kama vitu vya ovyo, maana akili zimevurugwa. Ni Mungu anatawala mahala pale. Sema amen.
Amen.
Wanapomfuata, mwisho walipofika, tunapomalizia, wanazunguka maeneo yale. Elisha anawakaliza chini, tulieni nimlete Elisha. Elisha anaenda kumuita mfalme, wanamwangalia hawaoni kama mfalme. Alipowakaliza, jeshi la Kiisraeli likawaweka mateka. Ndipo Elisha anamwambia, Baba, open up their eyes, fumbua macho yao.
Amen.
Anapofumbua macho yao wanashangaa, waliyetoka naye Dothan ndiye Elisha. Elisha anamgeukia askari na kamanda wa Israeli, anamwambia, wewe una jeshi, una farasi, una marisasi, sijui mamishale, mavitu gani, hujawahi kuwa hata askari mmoja wa Shamu. Nimekuletea askari maelfu bila bunduki, bila silaha, bila chochote, nimetangulia mbele, wananifuata. Amri ya Mungu ndiyo amri kuu kuliko amri zote katika maisha. Mungu akitawala ndani yenu, hili kanisa mtajenga bila shida ya namna yoyote. Ruhusuni Mungu awatawale, na leo mkatende muujiza. Mwisho faza yule wa Kiisraeli anasema, Elisha, tuwaue. Elisha anamwambia, unamuuaje mtu tayari upanga wako uko shingoni mwake, tayari ni mdogo kwako, unahangaika naye nini? Give them bread, give them food, wapeni chakula. Vijamaa vinakaa kama viyatima, hautuui eti siwaui, kuleni chakula. Vinapiga msosi, vinamwangalia Elisha. Baadaye anavya, vipi tunakutumikia? Sitaki utumishi wa kulazimishwa, nendeni kwa mfalme wenu. Vinafika kwa mfalme, vinamwambia, piga uagaragaza, tuchinje na utuue, hatutapigana na Waisraeli.
Amen.
Wale watu Mungu wao si wa kawaida, ni Mungu wa kutisha.
Amen.
Ndio Biblia inasema haikuwapo tena vita kati ya Washamu na Israeli. Walipopanga vita walikumbuka hata bila silaha Waisraeli wanashinda vita kwa jina la Yesu.
Amen.
Usifikiri kwa utajiri wako, kwa kazi yako ndipo kanisa litajengwa. Ukikaa pembeni halitajengwa. Usijaribu hayo ndani ya kanisa la Mungu. Mungu awatawale. Shikamaneni, jumuikaneni. Aidha unampenda mchungaji, umpendi mzee wa kanisa, Umpendi mkuu wa majengo, wewe fanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Baba tusaidie leo, fanya makuu kwa jina lako Yesu, amen.
Amen.
Tukae. Tukiwa tumekaa, ninaomba nianze na pesi namba 1. Aidha unajijua, maana bado Biblia inanifundisha kama mchungaji kujua resources zangu. Wanawaambia Waadventista, unaweza ukakuta mwalimu wa Kiswahili ndiye fundi mitambo wa kanisa, alafu aliyesoma mambo ya mitambo ni shemasi mkuu wa kike au wa kike. Ndiye utaonekana huna maana. Adui alipwi kwa mambo kama hayo. Adui unyamaziwa na kuombewa heri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aliposema Elisha, wapiga kwa upofu kidogo, anamgeukia upofu tena. Hawamalize Elisha, waambie wale malaika niliowaona wafanye mambo yao. Elisha akasema wapige kwa upofu. Walipopigwa upofu, Elisha anawaambia, this is not the way, this is not the city. Follow me, I will show you the man. Elisha anawaambia, mimi sio Elisha na huu sio mji wa Dothani, nifuate niwapeleke kwa Elisha. Elisha ni mwenyewe, ila anawaambia I am not the man and this is not the city. Elisha wanamwambia bwana, walikuja wakijua ni Elisha na nyumba walijua na mfanyakazi walimuona, ila sasa hivi wanaamini huyu sio Elisha na hii sio Dothani. Wanamfuata Elisha awapeleke kwa Elisha. Sema amen. Kama wanamfuata nyuma Elisha anamwambia follow me, I will show you the man. Nitawaonesha Elisha yuko wapi. Sasa utaambia mchungaji, lile jeshi lote likipigwa upofu kutoka Dothani mpaka Shekemu wangetembeaje? Upofu waliopigwa ni neno la Kiswahili upofu, lakini neno la Kiebrania mental blindness. Walikuwa na macho yanayoona, lakini akili zinaona vitu vingine. Maana wangelikuwa na macho haya yamefumbwa, angewaongozaje kuwashika mpaka wafike Shekemu? Angehangaika kwa namna gani? Na yuko wawili tu, lakini wanamfuata, na wanapomfuata anamwambia, yani leo Elisha na mimi na amnaye kama nyie. Wanaambia kumbe na wewe uko na sisi. Mimi ni mwenzenu, sema huwa naishi huko porini. Twendeni tumfuate Elisha. Na wenyewe yanamfuata, silaha yanaona kama vitu vya ovyo, maana akili zimevurugwa. Ni Mungu anatawala mahala pale. Sema amen.
Amen.
Wanapomfuata, mwisho walipofika, tunapomalizia, wanazunguka maeneo yale. Elisha anawakaliza chini, tulieni nimlete Elisha. Elisha anaenda kumuita mfalme, wanamwangalia hawaoni kama mfalme. Alipowakaliza, jeshi la Kiisraeli likawaweka mateka. Ndipo Elisha anamwambia, Baba, open up their eyes, fumbua macho yao.
Amen.
Anapofumbua macho yao wanashangaa, waliyetoka naye Dothan ndiye Elisha. Elisha anamgeukia askari na kamanda wa Israeli anamwambia, wewe una jeshi, una farasi, una marisasi, sijui mamishale, mavitu gani, hujawahi kuwa hata askari mmoja wa Shamu. Nimekuletea askari maelfu bila bunduki, bila silaha, bila chochote. Nimetangulia mbele, wananifuata. Amri ya Mungu ndiyo amri kuu kuliko amri zote katika maisha. Mungu akitawala ndani yenu, hili kanisa mtajenga bila shida ya namna yoyote. Ruhusuni Mungu awatawale. Na leo mkatende muujiza. Mwisho faza yule wa Kiisraeli anasema, Elisha tuwaue. Elisha anamwambia, unamuuaje mtu tayari upanga wako uko shingoni mwake, tayari ni mdogo kwako, unahangaika naye nini? Give them bread, give them food, wapeni chakula. Vijamaa vinakaa kama viyatima, hautuui eti siwaui, kuleni chakula. Vinapiga msosi, vinamwangalia Elisha. Baadaye anavya, vipi tunakutumikia? Sitaki utumishi wa kulazimishwa, nendeni kwa mfalme wenu. Vinafika kwa mfalme, vinamwambia, piga uagaragaza, tuchinje na utuue, hatutapigana na Waisraeli.
Amen.
Wale watu Mungu wao si wa kawaida.
Amen.
Ni Mungu wa kutisha. Ndio Biblia inasema haikuwapo tena vita kati ya Washamu na Israeli. Walipopanga vita walikumbuka hata bila silaha Waisraeli wanashinda vita kwa jina la Yesu.
Amen.
Usifikiri kwa utajiri wako, kwa kazi yako ndipo kanisa litajengwa. Ukikaa pembeni halitajengwa. Usijaribu hayo ndani ya kanisa la Mungu. Mungu awatawale. Shikamaneni, jumuikaneni. Aidha unampenda mchungaji, umpendi mzee wa kanisa, umpendi mkuu wa majengo, wewe fanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Baba, tusaidie leo, fanya makuu kwa jina lako Yesu, amen.
Amen.
Tukae. Tukiwa tumekaa, ninaomba nianze na fesi namba 1. Aidha unajijua, maana bado Biblia inanifundisha kama mchungaji kujua resources zangu. Wanawaambia Waadventista, unaweza ukakuta mwalimu wa Kiswahili ndiye fundi mitambo wa kanisa.